Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa mzunguko wa 28 ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kutazama siku ya leo katika uwanja wa Azam Complex uliopo jijini Dar es Salaam. Basi ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Ruvu Shooting, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 3-0. Kabla ya kuendelea mbali, kama umeupenda ushindi wa klabu ya soka ya Simba siku ya leo, embu bonyeza like, alafu nenda eneo la comments ka comment kwa upande wako ni mchezaji gani ameweza kukuvutia siku ya leo. Je, ni Pape Sakho? Je, ni Saido Ntibazonkiza? Je, ni Clatous Chama? Ama ni nani ameweza kukuvutia katika mchezo huu ambao Simba wameweza kuondoka na alama 3 na kuweza kuisogelea Yanga kileleni? Fahamike magoli ya klabu ya soka ya Simba yalipatikana katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Bao la kwanza la Simba lilipatikana katika dakika ya 30 kupitia kwa Clatous Chama akipokea pasi safi iliyopigwa na Mohamed Hussein Tshabalala na kuweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la kuongoza, na bao la pili likaweza kufungwa katika kipindi cha pili kupitia kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho katika dakika ya 72 akipokea pasi safi kutoka kwa Saido Ntibazonkiza, na mchezaji huyu akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili. Na bao la tatu la klabu ya soka ya Simba limeweza kufungwa katika dakika ya 90 zikiwa zimeongezwa dakika 3, ambapo bao hili limeweza kufungwa na mchezaji anaofahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho akipokea pasi safi kutoka kwa Saido Ntibazonkiza, na mpaka mwamuzi wa kati anapuliza kipenga chake, basi Simba wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 3-0, bao ambazo zimeweza kuifanya Simba kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC kuweza kusogea kileleni, ambapo mpaka sasa Yanga ndiye kinara akiwa amecheza mechi 27, ameshinda mechi 23, akidraw mechi 2 na kupoteza mechi 2 tu. Yanga ana pointi 71 zinazomfanya kukamata nafasi ya kwanza, lakini kwa upande wa Simba amecheza mechi 28 akiwa ameshinda mechi 20, akidraw mechi nyingi, mechi 7, akipoteza mchezo mmoja. Simba ana pointi 67. Kwa hiyo tunaona kwa sasa tofauti ya alama iliyopo kati ya Simba na Yanga ni alama 4. Na bwana, wakati mchezo wa klabu ya soka ya Simba na Ruvu Shooting ukiwa unaendelea, basi ni mchezo ambao uliweza kutawalwa na rafu nyingi ambazo zilikuwa hazina maana, kwa sababu tumeweza kushuhudia katika dakika ya saa 62 kupitia kwa mchezaji Clatous Chota Chama aliweza kumchezea rafu ya makusudi Abdalla Kasimu, mchezaji wa kikosi cha timu ya soka ya Ruvu Shooting, ambapo Chama aliweza kwenda kumkanyaga kwenye enka mchezaji huyu na kumpelekea mchezaji huyu kudondoka chini, lakini mwamuzi wa kati hakuweza kuiona rafu hiyo kwa sababu tayari mchezo ulikuwa umeshama upande. Kwa hiyo Chama alivyomkanyaga Abdalla Kasim, Abdalla Kasim akaweza kudondoka na kwenda chini, lakini kupitia mwamuzi huenda kungekuwa na VAR angeenda kujiridhisha na kuweza kumwadhibu Chama kwa kumpa kadi nyekundu, lakini ndio hivyo, hakukuwa na VAR. Kwa hiyo kupitia kamati ya hadhi, sheria na wachezaji, basi itakwenda kukaa chini na kulipitia tukio la Chama kumkanyaga kwa makusudi mchezaji Abdalla Kasim. Huenda Chama akakumbana na hatia ya kuweza kufungiwa kuto kuitumikia Simba kwa michezo kadhaa ama kupigwa faini, kwa sababu amecheza mchezo ambao si wa kiungwana, kwa sababu TFF wanakuambia wenyewe play positive be positive. Sasa kwa nini uwe negative? Kwa hiyo ndio hivyo, hilo ndilo tukio ambalo liliweza kutokea katika mchezo wa Simba dhidi ya Ruvu Shooting. Lakini bila kusahau mchezaji Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungunungu Katika dakika 71 aliweza kuonyesha kiatu chake, yani aliweza kuonyesha meno yake kwa kwenda kumchezea rafu mbaya mchezaji wa Ruvu Shooting, lakini mwamuzi aliweza kuliona tukio hilo na kuhukumu kadi ya njano. Kwa hiyo hilo tukio kupitia kamati ya TFF haitoweza kwenda kulijaji kwa sababu tayari mwamuzi ameweza kulihukumu ndani ya zile dakika 90. E bwana, kama ni mdau wa michezo, kitendo cha Chama kumchezea Abdalla Kasim rafu ya makusudi kwa kumkanyaga kwenye enka, wewe kitendo hiki unakiongelea vipi? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.